بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea leo insha Allah taala katika risala hii kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, ambayo imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah taala. Katika jambo la pili anasema, amma alipokuwa akielezea masuala ya kauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ma ahdatha an-nasu shay'an ahabba ilayya minha, kadhalika na ile salatu duha, akasema amma inkaru Ibn Umar, ama kupinga Ibn Umar, kupinga kwake Ibn Umar ala alladhina yusallunaha, kwa wale ambao wenye kuiswali swala ya duha, wa tasmiyatuhu alfi'la bid'atan, na kuita kitendo hicho kuwa ni bid'a, yujabu anhu biqauli Ibn Hajar, inajibiwa kauli hiyo kuhusiana na ile kauli ambayo ameizungumza al-Imam Ibn Hajar fi al-Fath, katika Fathul Bari. Anasema rahimahullahu ta'ala, laysa fi ahadith Ibn Umar hadhihi ma yadfa'u mashru'iyyata salati ad-duha. Laysa fi ahadith Ibn Umar hadhihi, hakuna katika hadithi ya Ibn Umar hizi ambazo tumezisoma, anasema Ibn Hajar mwenyewe katika Fathul Bari, naye ni mshafi. Najua nyinyi mchango mkubwa wa Imam Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i katika madhhabi ya Kishafi. Anasema hizi hadithi tulizozisoma ambazo za Ibn Umar hizi, ma yadfa mashru'iyyati salati duha, hazizuii kuwekwa sheria swala ya dhuha. Ma yadfa manake hazizuii mashru'iyyati salati duha, kuhalalika na kuwekwa sheria ya kuswali swala ya dhuha, hazina maana hiyo. Lianna nafyahu, kwa sababu hii kukataza kwake Ibn Umar mahmulun, inabebwa na kutafsiriwa ala adami ru'yatihi, kuto kuona kwake. Na hii inatokezea baadhi ya masahaba ilikuwa hawajai kuona kitu kikifanywa mbele yao, wanasema wanakikataza. Sawa, kama ile hadithi ya alistidhan thalatha, kupigisha hodi, kubisha hodi mara ngapi? Tatu. Ukikubaliwa pita, kama hukubaliwa hukuitikiwa farji, rejea. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu naye katika nini, min fuqahai sahaba, lakini kwa haijui mpaka kauliza watu watatu, akaambiwa ndiyo alisema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hafahamu. Na imevitokea sana visa hivi, maswahaba baadhi ya vitu kwa hawajui, hafahamu, kwa ni kutokuwa hajaona yeye. Anasema Ibn Hajar, la ala adami alwuqu'i fi nafsi al-amr, wala haibebwi maana hizi hadithi ala adami alwuqu', kutokuwa hichi kitendo hakijatokea, fi nafsi al-amr, katika jambo hilo, kwa ati salatu duha haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kweli. Tumesoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia nani? Abu Huraira radhiyallahu anhu kuhusiana na sala ya duha.
Kadhalika hadithi ya kuwa hawadumu katika swala ya dhuha isipokuwa wale watu wenye kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi zote ni sahihi. Jambo la tatu, yuhtamalu anna alladhi ankarahu Ibn Umar laysa huwa salatu duha. Yuhtamalu, kuna ihtimali, yani kuna maana hubebeka maana, inahtamili maana anna alladhi, kuwa ile swala ambayo ankarahu Ibn Umar, aliyoipinga Ibn Umar na kuikemea, laysa huwa salatu duha, ilikuwa si swala ya dhuha, wa inma, na hakika si vinginevyo, sifatun, ilikuwa ni sifa ambayo raaha, aliiona Ibn Umar, lahiqatan laha, ni yenye kuambatanisha nayo swala dhuha ambayo sifa yenyewe haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali sifa hiyo. Mfano kaidhhariha fil masajid, mfano kuidhihirisha na kuidumisha katika misikiti. Haitakikani kuidumisha na kuidhihirisha katika misikiti, iswali nyumbani. Ikitokezea mara moja moja kuiswali msikitini kwa dharura hakuna shida. Pengine ulikaa pale katika swala ya alfajiri, baada ya hapo kuna darsa, kisha baadaye mkaswali ukatoka, sawa. Lakini daima haiswali mtu swala ya dhuha isipokuwa msikitini. Kwa vitu kama hivi ndio ambavyo afanya nini, alivipinga Ibn Umar. Kadhalika walmulazamati laha, na kulazimiana nayo, kama mtu hawezi kuiacha hii, kila siku anaiswali haachi. Wa salatiha jama'atan, na kuiswali swala hiyo kwa jamaa, wa nahwi dhalika, na mfano hivyo. Yote haya ni mambo ambayo hajathibiti. Haya ndio ambayo alikuwa anayapinga Ibn Umar. Jambo la nne, haya maelezo ameyataja al-Imam Ibn Hajar, kadhalika fi al-Fath, kadhalika al-Imam an-Nawawi, katika fi sharh Muslim. Jambo la nne, walaalla Ibn Umar, huenda Ibn Umar yara, anaona anna salata ad-duha, wa hakika sala ya dhuha tufalu lisababi, hufanywa na kuswaliwa kwa sababu maalum, kalqudumi min safari, mfano mtu kufika kutoka safarini, ametoka safarini basi ndo asali swala ya dhuha, au ghazwatin, au ametoka kutoka wapi vitani, akifika katika mji asali swala ya dhuha, au ziyaratin, au ametoka kutoka ziara, akifika katika mji asali swala hiyo ya dhuha, au nahwi dhalik, au mfano wa hivyo, mimma, katika yale mambo ambayo thabatat bihi alahadith, zimethibiti hadithi katika jambo hilo as-sahiha, ambazo ni sahihi. Wa amma fi'luha biduni sababi, ama kuisali kwake hiyo swala ya dhuha pasina na sababu yoyote ya msingi, falam yathbut an Ibn Umar, jambo hilo yeye anaona Ibn Umar halijathibiti kwake. Wadhalika ijtihadun minhu, na hii ni ijtihadi kutoka kwake, atalipwa kwa jitihadi yake hii. Idha ijtahada alhakim fa asaba, pindi atakapojitahidi yule alhakim, pia mwenye mwanachuoni akapatia, falahu ajrun, atapata ujira mara moja, wala hana dhambi. Wa idha ijtahada fa akhta, na pindi atakapojitahidi akakosea, afwan, akipatia, falahu ajran, atapata ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira nini, kupatia ile fatwa sawabu. Na anapokosea fa akhta lahu ajrun, atapata ujira mmoja, ujira nini, wa kujitahidi. Kadhalika atasamehewa kwa kukosea kwake. Lakini hii ni daraja ya nini, ijtihad. Mtu anisara mujtahidan mutlaqan, ameshakuwa mujtahid. Kwa hiyo ni ijtihadi ya Ibn Umar, wala haya haizingatiwi. Waqad yusibu waqad yukhti, na time nyingine huenda akapatia na time nyingine akakosea, kwa sababu al-isma ni kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Lakini asiyekuwa mtume, ghairu nabii sallallahu alaihi wasallam, asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameleka laysa bimasumin, si maasum. Haya, waqad thabata ad-dalil wal ijma', na kwa hakika imethibiti dalili na ijma', makubaliano na chuoni, ala mashru'iyatiha, juu ya nini, kuwekwa kwake sheria na uhalali wa kuswali swala ya dhuha, imethibiti katika hadithi. Kadhalika ijma', wamekubaliana na chuoni swala hii ipo. Kwa hiyo ina maana hakuna shida yote. Kwa hiyo aliyopinga Ibn Umar ni kuna ihtimalati hizo, huenda alipinga sifa fulani Ambayo kwa kiswaliwa, au huenda ilikuwa hajui yeye, hana ilmu nayo jambo hili, au huenda ikawa yeye ijtihadi yake anaona haiswali isipokuwa kwa sababu nini? Sababu maalum. Sadisa, jambo la sita, wa min ashubuhati allati, na miongoni mwa shubha ambazo allati ambazo yataallaqu biha, ambazo zinafungamana na hiyo shubha za watu wa bid'a, almuhassinin lilbid'i, ambazo zinafungamana na watu wenye kuziona bid'a ni mzuri, ibaratun wa shubuhat, ni ibara maelezo, ndio ibarat maelezo, wa shubuhat na utata, min kalami alulama, kutokana na kalamu maneno ya wanachuoni. Fayaqulu anna alalima alfulani, mtu anasema hakika mwanachuoni fulani qala kadha, amesema hivi mbona. Wa huwa sahibu ilmin wa fadlin, na ni mtu mwenye ilmu na fadhila, mbona amesema hivi? Amesema kuna bidaa mzuri, au kuna maneno ambayo yana ihtimali kana kwamba anajuzisha hii. Wa kalamuhu aula min kalamina, na maneno yake ni bora zaidi, ni aula kuliko maneno yetu sisi. Waljawabu huwa, na jawabu ni kama ninavyofuata. La kwanza, kullu yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni maneno ya Imam Malik aliyesema alipokuwa katika nini, Almasjid an-Nabawi, akasema kullu wahid minna, sote kati yetu sisi katika wanachuoni, anasema yu'khadhu qawluhu, inachukuliwa kauli yake, wa yuraddu, na inarejeshwa kauli yake. Ikipatia kauli yake itachukuliwa, ikikosea ikaenda kinyume na dalili za kisheria itaachwa. Illa sahib hadha alqabr, isipokuwa mtu mwenye kaburi hili. Ilikuwa yuko Madina, akaashiria kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kaburi la mtu huyo. Fa ashara ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, akaashiria katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas, haya ni maneno ya Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra. Kwa kila mmoja wetu maneno yake yanachukuliwa, yakipatia haki yatabebwa na yakikosea yataachwa, yatarejeshwa, isipokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio hayarejeshwi. Kwa hiyo mwanachuoni kusema jambo fulani kuwa pengine ni bid'a mzuri, hii si hoja, kwa sababu hoja aleta dalili. Fa kaifa idha kana alqawl, vipi itakapokuwa basi kauli mukhalifan lisunnati sahiha, itakapokuwa ni yenye kukhalifu kwenda kinyume na sunna iliyokuwa sahihi. Ika kauli ina khalifu na sunna sahihi, inaenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Thani, jambo la pili, qala ash-Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam ash-Shafi'i Allah mrehemu, kullu kalami, kila maneno, kana amman dhahiran, yakawa maneno hayo amman, yenye kuenea kwa ujumla, dhahiran, yako wazi, fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala dhuhurihi, basi atachukuliwa hivyo hivyo kwa dhahiri yake, wa umumihi, na hivyo hivyo ujumla wake. Kwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam udhahiri wake amesema kila bid'a ni upotevu, maneno atachukuliwa hivyo hivyo na umumu yake kuenea hivyo. Tunasema kullu yote inaenea hapo, tunasema kullu min alfadh al-umum, kullu ni katika matamshi yenye kuenea, kwa ina maana bid'a zote zinaenea, zinaingia hapo, hazitoki. Anasema Imam Shafi, hatta yu'lama hadithun thabitun, mpaka itakapotambulikaniwa ikajulikaniwa kuna hadithi iliyothibiti, yadullu, ambayo inajulisha ala annahu, kwa hakika hadithi hiyo, urida ba'dul jumla, zimekusudiwa baadhi ya nini, sentence, duna baadhi, kuliko sentence nyingine. Kuna sentence zimekusudiwa hapo katika hadithi hiyo, duna baadhi, achia sentence nyingine, baadhi ya sentence nyingine hazijakusudiwa. Hiyo inatokezea, kuna hadithi inakuja kisha kuna hadithi nyingine kufanya nini, inakuja kuweka wazi, hapo imekusudiwa hii hii, hapo sawa. Ni sawa sawa na aya ya Qur'an, inaweza ikaja kwa amma ile aya, lakini baadaye ikafanya nini, ikaja fanya khasa, ikaja kuhusisha watu fulani. Kwa hiyo anasema maneno yanachukuliwa hivyo hivyo.
Katika kitabu chake Ar-Risala. Na kitabu Ar-Risala ni kitabu nafis jiddan, ni kitabu kizuri sana katika nini, masuala nini, usulul fiqh. Ndio anasema ndio kitabu cha kwanza katika kuandikwa katika somo la usulul fiqh, Al-Imam Shafi'i Ar-Risala. Wa min dhalik, na katika kauli hizo zenye kuenea ni kullu bid'atin dalalatun, kila bid'a ni upotevu. Fa aina ad-dalilu, basi iko wapi dalili ala takhsisihi, katika kuihusisha yake, ukasema hati hizi ni bidaa fulani tu zinazoingia wala sio bidaa zote. Iko wapi dalili hiyo ambayo inaleta takhsis, kuifanya hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itoke katika umum, katika ujumla, iwe khasa kuweza kusudiwa bidaa fulani? Hebu tupe dalili. Lakini utaondoa hakuna dalili hiyo. Wa min alulama alladhina, na miongoni mwa wanachuoni ambao yahtaju almuhassinu lilbid'i, yahtaju, wanatolea hoja almuhassini, ambao wenye kuziona mzuri, lilbid'a, bid'a, bima ruwiya anhu, ni yale ambayo yamepokelewa kutoka kwao, qaulu al-imam ash-Shafi'i, qaulu al-imam ash-Shafi'i, kauli ya Imam ash-Shafi'i aliposema albid'atu bid'atan, bid'a ni bid'a mbili, bid'atun mahmuda, kuna bid'a yenye kusemwa vizuri, wa bid'atun madhmuma, na kuna bid'a yenye kusimangwa, kusemwa vibaya. Fama wafaqa sunnata, yoyote katika bid'a itakayoafikiana na sunna, fahuwa mahmudun, basi hiyo ni bid'a yenye kusemwa vizuri. Wama khalafa sunnata, na yoyote atakayokhalifu kwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa madhmum, hiyo ni yenye kusimangwa na kusemwa vibaya. Wahtajja biqauli Umar, kisha wakatolea hoja kwa kauli ya Umar fi qiyami Ramadan, katika kisimamo cha Ramadhani, katika salatu tarawih, katika yale maneno aliyosema katika Sahih al-Bukhari, ni'matil bid'atu hii, pia imekuja katika riwaya hadhihi, neema iliyoje, uzuri ulioje wa bidaa hii. Qala almuhassinu lilbid'i, akasema yule ambaye mwenye kuzifanya mzuri bid'a, hadha taqsimu imamin, hichi ni kigawanyo cha Imamu Shafi'i mwenyewe. Wa huwa sarihun, nacho kiko wazi, fi anna min albid'i, kuwa kwamba hakika iko katika bid'a ma huwa hasan, ile ambayo ni mzuri. Waljawabu anhu, na jawabu kuhusiana na jambo hilo, bima yali, ni kama anaofuata. Shubha hii, jawabu la kwanza, awalan ihtajja ash-Shafi'i, ametolea hoja al-Imam ash-Shafi'i ala al-bid'ati, kuhusiana na bid'a al-mahmuda, iliyosemwa bid'a ambayo ni mzuri, yenye kusemwa vizuri, biqauli Umar, kwa kauli ya Umar pale aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, wa hadha yadullu, na hii ni yenye kujulisha ala annahu arada al-ma'na al-lughawi, amekusudia hapa al-Imam Shafi'i kwa sababu alikuwa akisherehesha hadithi hii ya Umar ibn Khattab al-Faruq Abu Hafs radiyallahu anhu wa ardah, kwa inajulisha kuwa alikusudia bid'a kwa maana ya kilugha wala sio kisheria. Jambo la pili, warada anhu, imekuja kutoka kwake, warada bimaana jaa anhu, imekuja kutoka kwake al-Imam Shafi'i aidan vile vile, anna al-bid'a, wa hakika anna al-bid'ata al-madhmuma, hakika bid'a yenye kusimangwa na kusema vibaya, hiya ni ile ambayo ma hiya ma ni ile ambayo khalafa sunna, yenye kwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha muntabiqun ala sairi albid'i fi ad-din, na jambo hili muntabiqun, ay maana yake ni lenye kuhusiana, ay muwafiqa au muwafiqun, lenye kuafikiana na kuhusiana ala sairi albid'i, na bid'a zote fi dini, katika dini. Kwa bid'a zote katika dini ni zenye kusemwa vibaya, hakuna bid'a ambayo inasemwa vizuri. Fakharajat albid'a au fakharajat albid'u allughawiyya, ikatoka hapo bid'a ya kilugha ambayo ndio hiyo alokusudia juu, ambayo ni albid'a almahmuda, yenye kusemwa vizuri, ni ile bid'a ya kilugha ambayo alisema Umar radhiallahu anhu aliwakusanya wale watu katika nini, msikiti, wakaswali tarawih jamaatan, kwa jamaa, akasema ni'matil bid'atu hadhihi, wala ilikuwa hakusudii bid'a kisheria, bali ni kilugha. Lakini Maneno ya Imam Shafi'i aliposema kwa albid'a madhmuma, ni yenye kusema vibaya, na kusudia zile bid'a zote ambazo ni kukhalifu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, thalithan, qad yakunu muradu Shafi'i, huenda akawa makusudio ya Imam Shafi'i alhawadith allati, ni yale matukio ambayo istajaddat, ay maana yake istahdathahu, wameazua watu, wasayarahu jadida, likawa kitu kipya. Ndo maana yake ni kitu mtu amekizua kikawa kipya, anakusudia mambo hayo, yale mambo ambayo yamezuliwa. Watadkhulu tahta asli, na mambo haya ambayo yamezuliwa yalikuwa hayapo asli. Maana yake ni mambo gani? Mambo ambayo sheria ya Kiislamu hayajaja kuelezea uharamu wake wala uhalali wake, ambayo yanaitwa katika kaida almasalih almursala, masala ambayo yenye kuachiliwa kwa maslahi ya umma. Sheria hayajazungumza uhalali wake wala uharamu wake, yameachiliwa tu moja kwa moja. Mfano hayo ni mfano kama mukabbiratu saut, mabomba ya kutumia au kukimu kutumia mabomba, anasema anachuoni, na ziko mingi, mifano mingi. Ni jambo ambalo limeachwa kisheria, alijaelezewa uharamu wake uhalali wake. Ukitaka utakimu kwa bomba, usipotaka utaacha. Ukitaka utaswalishia bomba, usipotaka utaacha. Ni mambo ambayo hajaelezewa, imeeleweka. Na yako mambo mengineyo. Sasa anakusudia mambo hayo kwa anasema haya yanaingia tahta asli, yanaingia katika msingi min hadha ad-din, katika dini hii. Wa hiya laysat min al-ibadati al-mahdha, na hizo si katika ibada safi ambazo moja kwa moja, kwa sababu al-mahdha maana yake as-safia, ambazo ni ibada ambazo ni kujitosheleza, mustaqilla, la, ni ibada ambazo zinaingia kama nilivyoelezea, kal masalih al-mursal, kama yale maslahi yaliyoachiliwa na sheria, hayajaelezewa yani uhalali wake wala uharamu wake. Imefahamika? Fahiya la tusamma bid'an fi ddin, masala hayo haitu bid'a katika dini, haitu bid'a katika dini. Mfano kama haya mabusati tunatumia, hivi vipaza sauti, havijaelezewa uhalali wake wala uharamu wake, wala hakuna ubaya kutumia vitu hivi, mafeni na vitu vinginevyo. Wa in kanat tusamma bid'an, japo kuwa vinaitwa ni bid'a min jihati lugha, kwa upande wa lugha, kwa sababu asli ilikuwa haviko, kwa sababu bid'a ni kila kitu ambacho hakina mfano wake kilichotangulia, min ghairi mithali sabiq, ambacho kina mfano uliotangulia nyuma yake, kama alivyosema Allah, badi'u samawati wal ard, na mfano kama hivyo. Wa hadha ma aradahu ash-Shafi'i, na hili ndo ambalo alikusudia Imam Shafi'i, wala hajakusudia kuwa ni bid'a kisheria. Jambo la nne, thumma naqul, kisha tunasema inna al-Imam ash-Shafi'i, kwa hakika al-Imam ash-Shafi'i dhamma al-istihsan fi ad-din, amesimanga na kusema vibaya kufanya istihsan, kuona vizuri katika dini. Na mimi niliwasomea maneno ya Imam Shafi'i pale aliposema man istahsana fi ad-din faqad shara'a, yeyote mwenye kuona kuna jambo zuri limebakia katika dini ataka kulivumbua na kulizua, huyo tayari ameshafanya sheria na haifai, ni haramu. Ana maneno makali. Fakaifa yufaham, anasema Sheikh, basi vipi ifahamikiwe min kalami, maneno yake Imam Shafi'i, annahu yaqulu bil bid'ati alhasana, wa yeye hayekea anasema kuna bid'a mzuri. Haiwezekani kufahamikiwe hivi. Yeye ni mkali sana, wa kana shadidan ala albid'i wa ahli albid'a, ilikuwa ni mkali mno alimamu Shafi'i kuhusiana na bid'a na watu wa bid'a, hawezi kusema hivyo. Qala Muhammad ibn Daud, amesema Muhammad ibn Daud, na maneno yake yamenukuliwa katika Siyaru A'lami Nubala cha Alimamu Dhahabi, asema lam yulhadh fi dhahri Shafi'i, haijatambulikaniwa ndani yake katika zama za Imamu Shafi'i kullahu zote, annahu takallama, kwa hakika alizungumza fi shay'in, katika kitu chochote, min al-ahwa, kuhusiana na bid'a, akawa anazungumza kwa kuipendezesha bid'a na kuisema vibaya, kusema vizuri bid'a. Haijawahi jambo hilo kuonekaniwa wala kulahidhiwa, wala nusiba ilayhi, wala haijawahi kunasibishwa kwake bid'a, ma bughdhihi, pamoja na kuchukia kwake li ahli al-kalam, watu wa kalam, falsafa, watu wa bid'a. Na Imam Shafi ana maneno makali kuhusiana na watu wa falsafa, ahlul kalam. Yeye anasema wapigwe, wacharazwe iboko. Kadhalika ilikuwa ni mtu mkali na kuchukia wal bid'i na bid'a, ana maneno makali sana kuhusiana na swala hili. Waqala Ahmad ibn Hanbal, na akasema Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ma raaitu ahadan, Sijawahipo, huyu ni mwanafunzi wake, sijawahipo kumwona mtu yoyote atbaa lilathar, mwenye kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, athar min ash-Shafi'i, kuliko al-Imam Shafi'i. Kwa ilikuwa ni mtu yani kana mutamassikan bi sunnati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ilikuwa ni mtu mwenye kushikamana sana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema thumma law ifturida, kisha lau ifturida jadalan, lau tukadirie, yani hebu tuchukulie, aifturida maana yake ay qudira, tukadirie mjadala, tuachie hapo, hebu tuchukulie kwa ajili ya hoja ya kuwa alimamu Shafi'i, anna Shafi'i, ya kuwa alimamu Shafi'i arada biqawlihi fi ta'rif albid'ati, alikusudia katika kauli yake kuizungumzia na kuitolea definition, taarifu, maana ya bid'a, ma dhahaba ilayhi, yale ambao wamekwenda nayo muhassinu albid'a, wale ambao wenye kuzifanya mzuri bid'a. Hebu tuchukulie ni kweli yale maneno yake ni kweli, yawatia nguvu wao. Hebu twende hivyo, an narfad jadalan, yani tunatanaza, tunashuka chini, tukubali haya ni hivyo, tujalie, yani tufanye itiradhu, tujalie. Fa innahu kalamu bashar, tukijalia hivyo ni kweli anawatia nguvu wao, basi hakika hayo ni maneno nani? Mwanadamu. Walbashar laysa bima'sum, na mwanadamu si maasum, yukhti wa yusib, anakosea na anapatia. Asema hapo Sheikh, la tuaradu bihi an-nusus ash-shar'iyya, jambo hili halendi kinyume na migongano kwa kauli hiyo ya Imam Shafi'i na nusus, dalili za kisheria ambazo zimekuja katika Qur'an na Sunna. Wa huwa alqa'il, na yeye mwenyewe ni mwenye kusema. Huyo Imam Shafi'i ana maneno asema hivi, idha wajadtum fi kalami, katika riwaya imekuja hivyo au katika maneno imekuja hivyo, au idha wajadtum fi kitabi, pindi mtakapopata kuona katika kitabu changu nilichoandika, khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yenye kwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulu bihi, basi nyinyi isemeni hiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ifuateni na itakidini hiyo, wada'u ma qultuhu, na wacheni yale ambayo nimeyazungumza mimi, kwa sababu mimi ni mwanadamu nakosea. Imeeleweka? Waqala, na akasema tena katika maneno mengine, kullu hadithi, kila hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa qawli, hiyo ndio kauli yangu. Na haya yanafanana na maneno yale mengine aliyosema, idha sahha alhadithu, pindi itakaposihi hadithi, fahuwa madhhabi, hiyo ndio madhhabi yangu. Basi imeeleweka? Kadhalika akasema fahuwa qawli wa in lam tasma'uhu minni, hata kama kauli hiyo hamujaisikia kutoka kwangu mimi, ichukueni. Pia katika maneno mengine anasema idha, haya nimeandika idha khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pindi itakapokhalifu kauli yangu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadribu biqawli arada alhait, ipigeni na ukuta kauli yangu na mchukue kauli ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i kuonesha hapendi nini? At-taqlid al-ama, kufuatwa kwa kibubusa kiupofu, wafuata tu wewe. Kansema hapo Shafi'i. Shafi'i upi wanauza papa? Lakini al-Imam Shafi'i yeye mwenyewe kauli yake, lolote ambalo linakhalifu sharia, basi liacheni, chukueni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuonesha manake wanalelewa wanafunzi wasifanye taklid, wafuata tukibubusa. Hata shekhe amekosea, wao waenda tu. Shekhe ameingia kwenye shimo na waingia tu, baada ya kumwita wakampa nasaha, bwana hapo umekosea, kwa adabu na heshima. Wao wanafuata tu, wanaogopa jishekhe linena, watu waogopa kulikosoa. Naona zamani kwa kiambiwa gogo hilo, ati shekhe hatafsiri baadhi ya maneno, gogo hilo manake kulichupe, haitafsiriwi hiyo, tafsiri yake ijua shekhe tu. Kuna mambo mengine yani hatafsiriwi. Tulikuwa tukiambiwa hivyo zamani, tukiambiwa aya nyingine hazitafsiriwi. Ndio maana watu wakamchukia Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Allah amrehemu, alipokuja kuitafsiri Qur'an, kuifanyia tarjama, rahmatullahi alayhi. Anasema wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa ina maana yale maneno ya Imam Shafi tukijaliwa ni kweli anawatia nguvu wao, basi ni mwanadamu.
Anapatia na kukosea, tutaacha kauli yake tutafuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min alulama, shubha ya saba. Wa min alulama alladhina, na miongoni mwa wanachuoni ambao yahtaju almuhassinuna lilbid'i, ambao wanatolea hoja wale wenye kuziona mzuri bid'a, bima ruwiya anhum, kwa yale ambayo yamepokelewa kutoka kwao. Sultanul ulama, ni mwanachuoni akiitwa Sultanul ulama, mfalme wa wanachuoni. Hii ni laqab, wala ilikuwa hawaridhii wanachuoni kuitwa laqabu hizi, bali wanachuoni wengine wame istankarahu, yani wamepinga mambo haya, wamesema haifai wasipewe laqabu hizi kwa sababu maswahaba walikuwa hawana laqabu hizi, na hizi laqabu zilikuja baadaye baada ya karne zile tukufu, lakini huwezi kupata tabiina wana tabi'un au atba'u tabi'in wana laqabu hizi, wanazikosoa. Na baadhi ya wanachuoni wanasema haina shida kwa sababu zinastahiki kwao laqabu hizi, na wao sio kama ilikuwa wakiridhia, ilikuwa hawaridhii, lakini ilikuwa watu wakiwaita hivyo. Ukija wanachuoni almutaakhirun wote wana laqabu zao, mara Shihabuddin, Muhiddin, Jamaluddin, Shamsuddin, Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam fi diyar al-Sham, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sawa, Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam fi diyar al-Sham askanahu Allah fi dar as-salam. Huyo ni nani? Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo hii ni lakabu yake Sultanul Ulama, akiitwa Izzuddin Ibn Abd Salam, mwanachuoni maarufu sana. Umaarufu wake anaitwa Sultanul Ulama Izzuddin Ibn Abd Salam, au wengine wanamuita Ibn Abd Salam basi. Haithu qala, wakati aliposema albid'atu hiya fi'lu, bid'a ni ile ambayo kufanya ma lam yu'hadu, ambayo haikuzoeleka wala kujulikaniwa fi asri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio bid'a, ni kile kitu ambacho hakijazoeleka kufanywa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya muqassamatun ila bid'atin wajibatin, imegawanyika katika bid'a ya wajibu ya lazima, wa bid'atin muharramatin, na bid'a ya haramu, wa bid'atin mandubatin, na bid'a ya sunna, wa bid'atin makruhatin, na bid'a yenye kuchukizwa, wa bid'atin mubahatin, na bid'a ambayo yenye mubah ya halali. Watariqu, na njia, fi ma'rifati dhalik, ya kulijua jambo hilo, an tu'rada ala qawaid ash-shar'iyya, bid'a zote hizi ili uzijue, an tu'rada, ipimwe, iwasilishwe katika qaida, misingi ya kisheria, ili ujue hii ni bid'a gani, iwasilishe katika misingi ya kisheria, utaijua. Wa'tamada ala hadha alqawli, na wakaitegemea kauli hii ba'du man jaa ba'da al-Izz ibn Abd salam, wale baadhi ya wanachuoni wale waliokuja baada ya Imam Sultan al-Ulama al-Izz ibn Abd salam, wakaitegemea kama nani? Mithlu al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi ametegemea kauli hii, kadhalika wan-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ametegemea kauli hii, ash-Shafi'i, was-Suyuti ash-Shafi'i, naye ametegemea al-Imam as-Suyuti Jalaluddin as-Suyuti, kadhalika was-Sakhawi, al-Imam as-Sakhawi ash-Shafi'i wa ghairihim, na sio kwa hao wametegemea kauli hii. Waljawabu huwa, na jawabu ni kama linavyofuata. Kwanza kabisa, hadha at-ta'rif, definition hii, yashmalu al-bid'ata ash-shar'iyya, inakusanya bid'a ya kisheria, wa hiya al-muharrama wal-makruha, nayo ni ya haramu na ile ambayo yenye kuchukizwa. Wa yashmalu al-bid'a al-lughawiyya, na inakusanya bid'a ya kilugha, wa hiya al-mandubatu walwajibatu walmubah. Ona ilivyojibiwa shubha nyepesi sana hapa. Ilivyozigawa huyu al-Imam al-Izz ibn Abd salam anakusudia bid'a za kisheria, kwa sababu yeye mwenyewe anasema hizi zote atakayofanya nini, ziasilishwe na ziorodheshwe katika misingi ya kisheria. Kwa shekhe anasema hizi zinakusanya bid'a ya haramu na yenye kuchukizwa na bid'a za kilugha ambazo ni bid'a za sunna na za wajib na za halali, bidalili awwal at-ta'rif, Kwa dalili ya ile mwanzo wa definition yake, taarifu yake, maana yake ya kusema fi'lu ma lam, ni kitendo bid'a kile ambacho ma lam yuahad, hakijafanywa na kuzoelekwa, fi asri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakijafanywa jambo hilo, halijafanywa jambo hilo. Maana yake sasa kitakachokuja baada yake itakuwa nini? Ni uzushi. Kwa maneno hayatii nguvu hapo, lile ambalo halikuzoeleka katika zama zake likajafanywa baada yake, hiyo itakuwa ni bid'a, ni uzushi. Anasema Sheikh, ma lam yuahad, na lile ambalo halikujulikaniwa wala kufanywa, yashmalu umura dini wa dunia, yanakusanya mambo ya dini na dunia, wal ibadati wal adati, na anakusanya mambo ya ibada na mambo ya ada, wal muamalat, na mambo ya muamala, masuala ya biashara, masuala ya kuishi na jirani yako na mambo mengine, madeni nini, yote nakusanya. Kwa hii haina nguvu wala haitii nguvu wao. Jambo la pili, yadhharu min khilali amthilati al-Izz ibn Abd salam, inadhihiri min khilal, maana yake ati katika yani khilal wanayosema fi ndani, katika mifano ya al-Izz ibn Abd salam, anaweza kusema kupima katika mifano ya al-Izz ibn Abd salam, annahu kwa hakika yeye adkhala al-masalih al-mursala, ameingiza yale masalih al-mursala, mambo yale ambayo hajatajwa uhalali wake wala uharamu wake, fi musamma al-bid'i, ameingiza katika nini, kuita kuwa ni bid'a, lakini uhalisi fi alhaqiqa wala sio bid'a, labda tuseme ni bid'a kilugha, masuala ambayo hajatajwa uhalali wake wala uharamu wake. Falikauniha dakhilatun, kwa kuwa kwake kwa ajili ya kuingia, dakhilatun kuingia, tahta qawaid ash-shar'i, ni ile kuwa kwake kwa ajili ya kuingia chini ya misingi ya kisheria, ambayo msingi wa kisheria ni hiyo kaida ndio hapa almasalih mursala. Hakama alaiha bil ujubi, akahukumu rahimahullahu ta'ala juu ya mambo hayo katika wajibu au nadbi, huenda hilo jambo likawa ni la lazima la wajibu, au nadbi, au likawa ni la sunna, au ibaha, au ikawa ni jambo la halali, lakini wala hakusudii kuwa kuna bid'a ambazo ni mzuri, bali hakuna bid'a.